فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
Masala haya tungependa kugusia kidogo masala ambayo yanataallaq na jambo ambalo tutakumbana nalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha katika kukamilisha mwezi huu, nalo ni jambo la zakatul fitr. Na nimependelea tuligusie jambo hili kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu hawatoi kabisa zakatul fitr, hawatoi kabisa hili jambo la zakatul fitr. Bali binafsi mimi niliwahi kukumbana na mtu mmoja, kuna kipindi nilikuwa naishi kule Chukwani. Basi tumeamka asubuhi, ilikuwa ni siku ya Eid, akasema mimi bwana, katika maisha yangu ananiambia mimi sijawahi kutoa zakatul fitr, wala sijui inatolewaje, wala sijui nani anapewa. Nasema kama hapo kweli kuna mtu ambaye anastahili kupewa zakatul fitr? Kaambia watu wapo, na kwa vile wewe hujui inatolewaje na nani anapewa na hukutaka kufahamu, ndio maana ukawa hutoi. Kwa hiyo tusione kwamba ni mambo ya kushangaza, kuna watu hata kufahamu kwamba hii zakatul fitri inatolewaje, nani anapewa, nani anastahiki kutoa, yule mwenye kustahiki kutoa yani anatoa kwa masharti yepi, na mfano wa mambo kama haya. So nimeonelea kwamba tuyagusie haya masala japo kwa uchache, ili tuweze pia kufahamu hukumu yake. Kwanza, hukumu ya zakatul fitr. Hii zakatul fitr ina hukumu gani? Ametaja al-Imam Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala, anasema kauli ijma', akasema ajma' kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna sadaqata al-fitri fardun. Anasema al-Imam Ibn al-Mundhir, wamekubaliana wote ambao nahfadhu anhu, ambao tumehifadhi kutoka kwao au tumehifadhi kutoka kwake, kila yule ambaye tumehifadhi kutoka kwake, min ahli al-ilm, katika wanawazuoni, ala anna sadaqata al-fitri fardhu, kwamba hii sadaqa ya fitri au inaitwa zakatul fitri au inaitwa sadaqatul fitri ni jambo la lazima. Akasema qala Ishaqa ibn Rahoya, anasema amesema Ishaq ibn Rahoya, wa huwa kal ijma'i min ahli al-ilm, na hiyo inakuwa kama ijma'i ya wanawazuoni kwamba jambo hili ni farad, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Wa hiya wajibatun ala man qadara alaiha wala ya'tabir fi wujubiha wala yu'tabar fi wujubiha an-nisab. وبهذا قال أبو هريرة وأبو العالية والشعبي وعطاء وابن سيرين والزهري ومالك وابن المبارك. Anasema وهي واجبة، na zakatul fitri ni jambo la wajib, ala man qadara alaiha, kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo, yule ambaye ana uwezo wa kutoa zakatul fitri kwake inakuwa ni wajib. Wala yu'tabar fi wujubiha an-nisab, wala hapazingatiwi katika wajibu wake ni lazima mtu amefikisha nisab, kwa maana kile kiwango cha kutoa zaka. Sababu zaka nyingine ili mtu awe amewajibika kuitoa ni lazima afikishe ile nisab, kile kiwango ambacho kinastahili kwa ajili ya kutoa zaka. Sasa zakatul fitri haina sharti kwamba lazima ufikishe nisab. Akasema na kwa kauli hii amesema Abu Huraira ambaye katika masahaba Abu Huraira, kisha Abu Aliya katika matabi'in, wa Sha'bi wa Ata wa Ibn Sirin wa Zuhri wa Malik wa Ibn al-Mubarak, wote hao wamekwenda na kauli hiyo kusema kwamba Haizingatiwi au hauzingatiwi wajibu wa zakatul fitri, ni lazima mtu afikishe nisab, afikishe kile kiwango. وقال ابن كثير، الإمام ابن كثير anasema وقد روينا عن أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز، na tumepokea kutoka kwa kiongozi wa waumini Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, annahu kana ya'muru an-nasa bi ikhraj sadaqati al-fitr, yeye alikuwa akiwaamrisha watu kutoa zakatul fitr. Wayatlu hadhihi al-aya, na alikuwa akisoma aya hii qawluhu ta'ala qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, kwamba kwa hakika amefaulu yule mwenye kujitakasa. Yeye alikuwa akitafsiri kwamba man tazakka ay akhraja zakat al-fitr, kwa maana mwenye kujitakasa ni yule ambaye ametoa zakatul fitr. Wa dhakara isma rabbih fasalla, na akalitaja jina la Mola wake mlezi na akasali, kisha akasali. Anasema wastadallu bihadith Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, na waliosema kwamba zakatul fitri ni farad wametolea dalili hadithi ya Umar radiyallahu anhuma, hadithi ya Ibn Umar, mtoto Umar radiyallahu anhuma, aliposema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri. Kwa neno faradha, anasema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu ametumia neno faradha kwa maana amefaradhisha, na akisema amefaradhisha kwa maana aujaba, amewajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa zakatul fitri ni jambo la wajibu. Amewajibisha watu watoe saa min tamrin, pishi kutokana na tende, au sa'an min sha'irin, au pishi kutokana na ngano, ala al-abdi wal-hurri, tena juu ya kila mtumwa na aliye huru, wadhakari wal-untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghiri wal-kabir, na mdogo na mkubwa, min almuslimin, katika Waislamu. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salat, na ameamrisha hiyo zakatul fitri itolewe kabla khuruji an-nas ila as-salat, ameamrisha kutolewa kabla ya kutoka watu kuelekea kwenye sala ya Eid. Ndio wakati uliokuwa bora, kwa sababu katika kutoa kuna nyakati mbili za kutoa, tutakuja kuona kuna wakati ambao ni wakati alfadhil, kuna wakati uliokuwa bora ni ule wakati kabla ya watu kutoka kuelekea kusali, na kuna wakati wujub, kuna wakati ambao wakati jawaz, wakati wa kujuzu kutoa zakatul fitri. Wanasema ni kutoa siku mbili kabla ya Eid, kutoa siku mbili kabla ya Eid. Maana yake ikiwa Ramadhani siku 30, inajuzu kutoa katika ule mwezi 29 na mwezi 30 wenyewe, au kama Ramadhani siku 29 basi inajuzu kutoa katika mwezi 28 na ile siku mwezi 29 yenyewe, kwa maana siku mbili kabla ya Eid. Huo ni wakati jawaz, kwa maana ni wakati ambao unajuzu watu kutoa zakatu alfitr. Kwa hiyo hukumu yake zakatul fitri ni jambo la wajib, ni jambo la wajib kutoa. Masala mengine ni ma hiya alhikma min mashru'iyyati zakati alfitr, ni ipi hikma ya kuwekea sheria ya hii ibada ya zakatul fitr? Ni kuna hikma gani watu kutakiwa watoe hii zakatul fitr? Alhikma fi dhalika tuhratun lis-sa'im, hikma katika jambo la kutoa zakatul fitri ni kumsafisha mfungaji minal laghwi warrafath, kutokana na pumbao na maneno machafu aliyoyatoa katika mwezi wa Ramadhani. Kutokana na pumbao, alipumbazika katika baadhi ya mambo ambayo yalipelekea kuifanya ile funga yake kuwa na kushuka kima ile funga yake, au arrafath, maneno machafu pengine aliyatumia katika funga, basi zakatul fitri inakuwa ni yenye kutoharisha. Wa tu'matun lilmasakin, na hikma ya pili ni Kuwalisha maskini wale ambao wasiokuwa na uwezo. Wastadallu bihadithi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na waliotaja hikma hii wamestadili na hadithi ambayo inatoka kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, amesema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, alifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-saim, kwa lengo la kumsafisha mfungaji, min al-laghwi war-rafath, kutokana na pumbao na arrafath. Arrafath wanasema ni alkalamu albadhi, ni maneno machafu ambayo mtu aliyatumia akiwa yuko ndani ya funga. Kwa zakatul fitri ni yenye kusafisha. Wa tu'matan lilmasakin, wa tu'matan lilmasakin, na chakula kwa ajili ya kuwalisha maskini. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, man addaha qabla as-salat fahiya zakatun maqbula, atakayetoa hiyo zakatul fitr kabla ya sala, yani kabla ya sala ya Eid, fahiya zakatun maqbula, hiyo itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salat, na yule ambaye atakayetoa baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, wala haitahesabiwa kuwa ni zakatu al-fitr. Wal hadith akhrajahu Abu Daud katika babu zakati al-fitr. Kwa hiyo hikma zake ni hizo mbili. Ya kwanza ni tuhratun lisaim, lengo lake ni kumsafisha mfungaji min al-laghwi war-rafath. Na hikma ya pili ni tu'matun lilmasakin, lengo lake ni kuwalisha maskini wale ambao wasiokuwa na uwezo katika kupata chakula chao katika siku ya Eid. Masala mengine, ala man tajibu zakatul fitr, inawajibika kwa nani hii zakatul fitr? Nani inakuwa kwake ni wajibu? Wanasema ahlul ilm, tajibu ala kulli muslimin, hii inawajibika juu ya kila Muislamu. Kila Muislamu anawajibika kutoa zakatul fitr, saghiran au kabiran, awe ni mtoto mdogo au mtu mzima, dhakaran au untha, awe ni mwanamme au mwanamke, hurran au abdan, awe ni mtu huru au mtumwa, wote wanawajibika kutoa zakatu alfitr. Kwa zakatul fitr inawajibika juu ya kila Muislamu, inawajibika juu ya kila Muislamu. Kwa sababu hii sio zakatul mal. Zakatul fitr ni zakatul badan, mtu anakitolea kiwiliwili chake na sio anatoa mali yake, yani anaitolea mali yake. Zakatul mal unaitolea ile mali kwa lengo la kuitakasa, kwa unatoa lile fungu lake la rubu ushur, unawapa wale ambao wanastahiki. Lakini zakatul fitr unakitolea kiwiliwili, na ndio maana imefaradhishwa hata kwa watoto wadogo. Yule mtoto ambaye amezaliwa kabla ya kuzama kwa jua, kabla ya kuzama kwa jua, kwa maana katika mwezi wa Ramadhani, basi yule anatakiwa atolewe zakatul fitr. Lakini jua likishazama alafu mwezi ukiandama, ndo kazaliwa baada ya kuzama jua na kuandama mwezi, huyo hatotolewa zakatu alfitr kwa sababu huyo hakuidiriki Ramadhani. Lakini yule ambaye ameidiriki Ramadhani hata dakika moja akazaliwa, basi huyu anawajibika kwake kutoa zakatu alfitr. Na istadallu bihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, waliosema kwamba inawajibika kwa kila mtu wamestadili na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitr, alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakat alfitr sa'an min tamrin, kwa kutoa pishi kutokana na tende, au sa'an min sha'irin, au kutoa pishi kutokana na ngano, ala al-abdi wal-hur, juu ya kila mtumwa na aliye huru, yani mtumwa na muungwana, wadhakari wal-untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghir wal-kabir, na mkubwa na mdogo, min almuslimin, katika Waislamu.
Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salat, na ameamrisha itolewe hiyo zaka kabla ya kutoka kwa watu kuelekea kwenye sala, kabla ya kutoka kwa watu kuelekea kwenye sala. Huo ndio wakati bora ambao wa kutoa zakatul fitr. Masala mengine, miqdaru zakatul fitr, kiwango cha zakatul fitr ni kiwango gani kinachotolewa katika zakatul fitr? Wanasema ahlul ilm, miqdaru sadaqatul fitr fa innahu bis-sa' an-nabawi, inatolewa, inakadiriwa zakatul fitri kwa kiwango au kiwango cha zakatul fitri inatolewa bis-sa' an-nabawi, bis-sa'i an-nabawi, kwa ile pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatolewa kwa pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zakatul fitri haipimwi kwa pishi nyingine yoyote. Kama watu watakuwa na pishi zao nyingine hazitoangaliwa, inayoangaliwa ni pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni pishi ya Madina. Wasa'u arba'u hafanat, wanasema ahlul ilm, na pishi ambayo ni pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni magao manne, ni magao manne. Wasaa arba'u hafanat, na pishi ni magao manne. Bikaffi mu'tadil alkhalq, magao manne hayo ya viganja ya mtu ambaye maumbile yake ni ya kati na kati, maumbile yake ni ya kati na kati, mtu ambaye maumbile yake ni ya kati na kati. Tukisema ni hafna, maana yake ni kuyachukua haya viganja viwili vya mkono kuviambatanisha pamoja. Kwa hiyo hivi viganja viwili vya mkono vinapoambatanishwa pamoja, kwa maana unachota majmuatain ikiwa umeviunganisha pamoja, ikiwa umeunganisha pamoja. Wanasema walhafna tuadilu muddan. Wanasema na lile gao moja linalingana na kibaba, kwa maana mtu akichota mchele hivi ukawa umejaa katika lile gao moja, yani baina ya kiganja na kiganja akaunganisha mara mbili, akichota ile mara moja ile inakuwa ni sawa sawa na kibaba kimoja. Kwa fasaa arba'atu amdadi, na pishi inakuwa ni vibaba vinne, pishi inakuwa ni vibaba vinne. Wa arba'atu amdad bil kilo, wanasema vibaba vinne kwa vipimo vya kilogramu, wanasema 3 kilowat takriban, takriban kilo 3, takriban kilo 3. Maana yake ukisema takriban kilo 3 zinakuwa hazitimii vizuri kilo 3, kwa maana takriban, kwa maana mtu anaweza akaweka kilo 3. Na baadhi ya ahlul ilm, mfano wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, katika baadhi ya fatawa zake yeye anasema pishi kama ni ya mchele anasema ni kilo 2.5, sema kilo 2.5, na wengine wakasema kilo 3 takriban. Lakini ala kulli hal, mtu akitaka kuondoa utata wa hayo, basi atapima mwenyewe kwa mikono yake, atachukua gao lake la kwanza, atachukua gao la pili, atachukua gao la tatu, atachukua na gao la nne, kwa maana yajaze ile magao yake ya matatu ya mkono. Atakuwa yakitimia manne atakuwa tayari ameshatimia pishi. Kadhalika masala mengine, al-asnaf allati tukhraj, aina za vyakula ambavyo vinatolewa kwenye zakatul fitr. Wa hiya al-asnaf al-madhkura fi hadith Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, nayo ni vile aina za vyakula ambavyo vimetajwa katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala, amesema Abi Sa'id al-Khudri, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yawm al-fitr sa'an min ta'amin. Anasema tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku ya fitri sa'an min ta'amin. Na ametaja siku ya fitri kwa sababu huo ndio waktu fadhila, kwa maana ndio wakati uliokuwa bora kutoa zakatu alfitr, mara tu yani kabla ya watu kutoka kuelekea msikitini. Na wanasema ahlul ilm wakati ule ni mzuri kwa sababu wanasema kwamba yule maskini Hatotumia kile chakula kwa shida zake nyingine zozote isipokuwa atakitumia kwa ajili ya siku ile. Na ndiyo hikma yake ni kumlisha yeye katika siku ile. Lakini ukimpa katika wakati jawaz, ima siku moja au siku mbili kabla ya Eid, anaweza akakitumia hata katika iftar ikiwa hana kile cha kuftaria. Kwa wanasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam yawm al-fitri, ile siku ya fitri, sa'a min ta'amin, tukitoa pishi kutokana na chakula. Waqala Abu Sa'id, na Abu Sa'id akasema wakana ta'amana, na vilikuwa vyakula vyetu ash-sha'ir, vilikuwa ni ngano ile ambayo bado haijakobolewa, wazabib kadhalika na zabibu, wal aqitu, na maziwa ya unga, yani maziwa ya mgando, yani maziwa yale yanagandishwa yanakuwa kama unga, watamru, na tende. Kwa hivyo ndio vilikuwa vyakula vyao, na walikuwa wakitoa zakatul fitri kupitia vyakula hivyo. Wa huwa qutu ahli almadina, na hivyo ndio vilikuwa vyakula vya watu wa Madina fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ikhraju ma yaqtatuhu an-nasu fi kulli baladin bihasabihi, kadhalika vile vile na kutoa kile ambacho watu wanatumia kuwa ni chakula katika kila mji kulingana na chakula chao, katika kila mji kulingana na chakula chao. Yani leo huwezi ukampa mtu mathalan azabib katika mji wetu hakuna mtu ambaye anakula zabibu katika siku ya Ramadhani, au hakuna mtu ambaye anakula shair, yani ngano ambayo ilikuwa haijakobolewa katika miji yetu. Kwa hiyo kila watu wanatoa kulingana na vile vyakula ambavyo vinatumika katika miji yao. Katika miji yetu sana imezoeleka katika kipindi cha sikukuu watu wanatumia sana mchele au wanatumia unga wa ngano ambao tayari umeshasagwa katika kupika vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo vyakula kama hivyo ndio ambavyo vitajuzu kutolewa zakatul fitri, kwa sababu ndio vyakula vya mji, ndio vyakula vya mji. Na watu wa Madina walikuwa wakitoa kwa vile vyakula vyao ambavyo wao walikuwa wakitumia katika wakati wao, na vyakula vinatofautiana kulingana na watu, mahali na wakati, kulingana na watu, mahali na wakati. Kuna zama katika sehemu ile ile, lakini katika kipindi cha nyuma walikuwa wakitumia vyakula fulani, lakini zilipopita zama zikaja vyakula vingine. Kwa hiyo watu wanatoa kulingana na yale maeneo yao na vile vyakula vyao ambavyo wanatumia, yani wanatoa kulingana na maeneo yao vile vyakula ambavyo wao wanatumia katika maeneo yao. Masala mengine, waktu ikhraj zakati alfitr, wakati wa kutoa zakatul fitr. Yabda waqtuha, unaanza wakati wake kabla al-Eid biyawmin au yawmayn, kabla ya siku ya Eid kwa siku moja au siku mbili, kabla ya siku ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Na tukasema ikiwa mathalan Ramadhani ni siku 30, basi atatoa mwezi 29 na ule mwezi 30 wenyewe, anaruhusiwa kutoa katika muda ule. Na Ramadhani ikiwa 29 atatoa ule mwezi 28 na mwezi 29 wenyewe. Kwa hiyo kwa maana ni siku moja au siku mbili kabla ya Eid. Wastadallu bihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na waliosema kauli hiyo wamestadili na hadithi ya Abdullah ibn Umar raza Allah zaidi yao, qala, amesema wakanu yu'tunaha qabla al-fitr biyawmin au yawmayn, na walikuwa wakitoa hiyo zakatul fitri kabla ya fitri kwa siku moja au siku mbili. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari, na hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Wayantahi waqtu zakati al-fitri bi salati al-Eid, na unakwisha wakati wa kutoa zakatul fitri kwa kuswaliwa sala ya Eid. Ikishasaliwa sala ya Eid ndiyo mwisho wa kutoa zakatul fitr.
Wastadallu bihadith عن ابن عباس رضي الله عنهما، na wamestadili na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu yake, qala, amesema farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zaka ya fitri tuhratan lis-saim, kwa lengo la kumsafisha mfungaji min al-laghwi war-rafath, kutokana na pumbao na maneno machafu aliyosema katika funga, wa tu'matan lilmasakin, na kwa ajili ya chakula cha kuwalisha maskini. Man addaha qabla as-salat fahiya zakatun maqbula, kasema Mtume alayhi salatu wassalam, atakayetoa kabla ya sala hiyo itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha ba'da as-salat, na yule ambaye atakayetoa baada ya sala ya Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka. Na qala Ibn Qudama, al-Imam Ibn Qudama rahimahullah amesema katika kitabu chake Al-Mughni, akasema al-mustahabbu ikhraju sadaqati al-fitri yawm al-fitri qabla as-salat, chenye kupendeza ni kuitoa zaka ya fitri katika ile siku ya fitri yenyewe kabla ya sala. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara biha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha hivyo. An tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salat, itolewe kabla ya kutoka watu kuelekea kwenye sala. Masala mengine ni ikhraju zakatul fitri nuqudan au qima, yani kutoa zakatul fitri, mtu akatoa kiasi, akatafuta kwani pishi inakuwa kiasi gani, bana pengine pishi moja kilo 2.5 inakuwa shilingi 5,000 mathalan, basi akachukua 5,000 akatoa. Nini hukumu yake? Anasema qala Abu Daud qila li Ahmad wa ana asma', aliuliza al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, aliuliza al-Imam Ahmad, ni mmoja katika maimamu wanne. Anasema aliulizwa al-Imam Ahmad wa ana asma', na mimi nikiwa nasikia. Akaulizwa u'tiya dirhama, u'tiya darahima, yani fi sadaqati al-fitri. Anasema palitolewa darahim. Darahim ni kama fedha, pesa ambazo walikuwa wakitumia wakati huo, ni kama pesa ambazo walikuwa wakitumia wakati huo na zilikuwa ni za dhahabu. Anasema yani fi sadaqati al-fitr, palitolewa darahim katika sadaqatul fitr, katika ile zaka ya fitr. Qala, akasema al-Imam Ahmad, akhafu alla yujzi'ahu khilafu sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema ninahofia isije ikawa haikutosheleza, yani haikutosheleza kwa maana haikubaliwa hizo darahim ambazo zimetolewa kwa sababu ya kule kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona hadithi zote masahaba wanasimulia kwamba walikuwa wakitoa pishi ya chakula katika vyakula mbalimbali ambavyo walikuwa wakitumia katika wakati huo. Waqala Abu Talib qala li Ahmad la yu'ti qimatahu, anasema na akasema Abu Talib, ni katika wafuasi wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, qala li, alisema kunambia mimi Ahmad, qala li Ahmad, yani Ahmad ibn Hanbal alisema la yu'ti qimatahu, la yu'ti qimatahu, qila lahu qaumun yaqulun, la yu'ti qimatahu, kwa maana isitolewe hiyo zakatul fitri kile kima chake, yani ukatafuta kima chake, kwa maana pishi ile ukatafuta bei ya ile pishi ya chakula ukatoa. Kwa maana la yu'ti qimatahu, haitolewi ile kima chake. Qila lahu, akaulizwa au akaambiwa al-Imam Ahmad, qaumun yaqulun, kuna watu wanasema Umar ibn Abdul Aziz kana ya'khudhu bilqima, kana ya'khudhu bilqima, Alikuwa Umar ibn Abdul Aziz ambaye ni mtawala katika kipindi hicho, alikuwa yeye yaakhudhu bilqima, akichukua zakatul fitri kwa qima, yani qima ambacho wanachotoa watu. Qala, akasema yad'una qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yaquluna qala fulan, hivi watu wanaacha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayakuluna qala fulan, na wanasema fulani amesema kadha. Qala Ibn Umar farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farada Rasulullah wa qala Allah ta'ala wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Akasema, anasema qala Ibn Umar farada Rasulullah, Ibn Umar amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha, na alafu akataja sa'an min tamrin, yani watu watoe yani pishi ya tende. Waqala Allah ta'ala, na Allah mtukufu amesema wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, na mtiini Allah na mtiini mtume. Waqala qaumun yarudduna sunan qala fulan qala fulan, na wakasema watu waqala qaumun, na wakasema watu yarudduna sunan, watu ambao wanazipinga sunna, qala fulan qala fulan, yani wale ambao wanazipinga sunna wao wanasema qala fulan qala fulan, lakini sahaba Ibn Umar yeye amesema farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, kisha akataja vyakula vile ambavyo na kiwango ambacho watu walikuwa wanatoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani, ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, kwamba mtiini Allah na mtiini mtume. Waqala qaumun yarudduna sunan, na wakasema watu yarudduna sunan, qala fulan wa qala fulan, yani watu wanazirejesha sunna za mtume alayhi salatu wasalam kwa sababu kwamba qala fulan qala fulan. Na wanasema ahlul ilm, wala yajuzu alijtihadu ma'a wujudi an-nass, haijuzu watu kufanya ijtihadi muda wa kwamba nafsi zipo, dalili zimekuja katika hadithi za mtume alayhi salatu wasalam kwamba kinachotolewa ni chakula. Kwa hiyo watu wasije wakaona kwamba huyu maskini bwana anahitaji vitu vingi, watoto wake hawana nguo za sikukuu, pengine anahitaji dawa, sijui anaumwa. Kama unaweza kumsaidia katika hayo, we msaidie, lakini kama kwa lengo la kutoa zakatul fitri hakitaki kutolewa kitu kingine chochote isipokuwa pishi ya chakula. Na hayo ndiyo mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na wala haifai kufanya ijtihadi yoyote mtu akatoa kima. Na jumhuri ahlul ilm wanaona kwamba kinachofaa kutolewa ni pishi, na ikiwa mtu atatoa kinyume cha pishi basi zakatul fitri yake haitakubaliwa. Ikiwa atatoa kima, yani kiwango, zakatul fitri yake haitakubaliwa, kwa sababu hiyo sio ambayo iliwekewa sheria na Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini katika maimamu ambao waliokwenda na kusema inafaa kutoa kima, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah, na hiyo ni ijtihada yake, na hiyo ni ijtihada yake, na yeye halaumiwi kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema man ijtahada fa asaba falahu ajran, mwenye kujitahidi akapatia katika jitihadi yake anapata ujira mara mbili. Wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, na yule ambaye atakayejitahidi akakosea katika jitihada yake anapata ujira mmoja. Muda wa kwamba ameshafikia katika mtu amefikia kwenye daraja ya kuwa mwanawachuoni, amekuwa ni mujtahid, basi akitoa jitihadi yake ikiwa amekosea yeye atapata ujira wa kule kutoa ijtihad, lakini hatopata ujira wa kupatia na wala hatopata dhambi. Ila yule ambaye anayejua usawa kwamba kinachotakiwa ni kutoa ni pishi ya chakula, kisha yeye akachukua kauli ya kutoa kima, basi huyo atakuwa amepata madhambi, kwa sababu wewe sio mujtahid. Wewe unatakiwa ufate kile ambacho as-sawab, kile ambacho kimekwenda sawa sawa.
Kwa hiyo kutoa kima katika zakatul fitr ni jambo ambalo halikubaliki, isipokuwa baadhi ya ahli ilm kama vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ametaja baadhi ya mazingira ambayo mtu anaweza akatoa kima. Kuna baadhi ya mazingira ambayo ni dhayik, yamekuwa magumu kwa mtu, ndio anaweza kutoa kima. Mathalan mtu yupo katika safari na Ramadhani ndio imemaliza tayari, mwezi umeshaandama, na katika maeneo ambayo yupo hakuna chakula, kama ataweza kununua chakula akatoa zakatul fitr. Kwa hiyo yuko katika mazingira kama hayo, hana njia yoyote isipokuwa yeye ana fedha tu. Ikiwa manake hakutoa zile fedha na akasubiri mpaka apate sehemu ya kununua chakula ili atoe chakula, basi muda ule utakuwa umempita. Wanasema ndio itajuzu kutoa kima katika wakati huo, kwa sababu ni wakati wa dharura na haja, wakati wa dharura na haja. Au ifikie mahali kwamba chakula hakuna katika mji, ifikie mahali kwamba chakula hakuna katika mji, kila duka unalokwenda wanasema hawana chakula. Katika mazingira hayo pia anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba ataruhusika mtu kutoa kima, lakini kinyume na hapo haruhusiwi mtu kutoa kima katika zakatu alfitr. Na masala ya mwisho ni ikhraj zakatu alfitr anil janin, yani kukitolea zakatul fitr kile kiumbe ambacho bado kipo tumboni hakijazaliwa. Aljanin ni yule mtoto ambaye yuko tumboni bado hajazaliwa. Je, huyo naye anatolewa zakatul fitr? Huyo ambaye amezaliwa anatolewa ijma'an, ikiwa amezaliwa kabla ghurubi shams, kabla ya kuzama kwa jua. Lakini jua likiwa lishazama mwezi 29 mathalan, na mwezi ukawa umeonekana, amezaliwa baada ya kuzama kwa jua, huyo hatotolewa zakatu alfitr, huyo hatotolewa zakatu alfitr. Ama jambo la kutolea mtoto ambaye bado hajazaliwa yuko tumboni, Al-Imam Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja katika kitabu chake Al-Muqni', akasema kwamba wayustahabu an yukhraja 'anil janin wala yajib, na panasuniwa kutolewa mtoto kichanga ambacho yuko tumboni bado hajazaliwa, wala yajib, lakini jambo hilo haliwajibiki, sio wajibu. Ni sunna ikiwa mtu anataka kumtolea basi anaweza kumtolea. Wastadallu li fi'li Uthman radiyallahu anhu, na wakastadili kwa kitendo cha Uthman radiyallahu anhu kwa hadithi ambayo akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, kwa hadithi ambayo amepokea Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf wake kwamba Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yeye alikuwa akimtolea aljanin, yani kile kichanga ambacho bado kiko tumboni akijazaliwa. Na ahlul ilm wanasema jambo hilo ni mustahab, inafaa, kwa maana ni jambo ambalo mustahab, lakini la yajib, haiwajibiki. Inshallah leo nakifu bihadha alqadr, wafaqa Allah.